Hatuwezi kubali kuona na kuangalia mtu yoyote akimnyima Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua heshima, kwa sababu hata wengine hakuna mtu amewanyima heshima. Na ndio maana tunamuuliza kama vile Mheshimiwa Konya amesema, hata gavana wa Nairobi hana any impetus ya kujibizana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na nilimwambia jana tukiwa pale bunge, Mheshimiwa Sakaja, hata kama hujasoma, hata kama huna makaratasi, hata kama huna degree, patia watu heshima. Si lazima utusi watu ati kwa sababu hujasoma. Patia watu heshima. Na ukiendelea kutusi watu, tutapigana na wewe kama mtu mwenye amesoma. Tutakupiga vita ya mtu mzima. Sisi hatujali. Makaratasi ulipata, lakini masomo ilikataa kukuingia. Na tutang'ang'ana na wewe hivyo hivyo. Najua iko shida kidogo kwa sababu ulipatiwa kazi kwa kupitia mlango ya nyuma. Sasa kazi imekuwa ngumu. Jana tulikuwa pale tunadili na maneno hospitali, kina mama Mama Lucy Kibaki Hospital, wamama wanafungiwa hapo ndani. Na badala ya kuangalia shida zao, wewe unafuatana tu kusema hivi, kusema hivi, kusema hivi. Na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mimi nataka nikuombe kwa heshima kubwa sana, kwa heshima kubwa sana, kwa heshima kama kiongozi wetu, hao watu wadogo wadogo kama akina Sakaja, wale wengine wengine wadogo wadogo, usijibizane na hao, tuachie. Ndio maana uko na jeshi na sisi tunajibizana na hao, tunang'ang'ana na hao.